Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kuwepo kuvaa kwanza uzi wa Young Africa na kucheza mechi hii ya kwanza ndani ya uzi wa Young Africa.
Nasikia furaha kubwa sana. Sana. Kwanza kwa klabu ya Yanga pia ndio kwanza mara yangu ya kwanza kucheza klabu ya Yanga pia kucheza na wachezaji wakubwa pia kama engineer. Pia nimeweza kuonyesha uwezo wangu, nimeweza kuperform kutokana na kiwango changu, nimeonyesha nilichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu anijalie nimeweza kuibuka mchezaji bora wa mechi.
Kulikuwa kuna pressure yote kwenye kuivaa jezi ya Young Africa leo?
Haya, pressure ilikuwepo kweli, tunaanza kweli, kuna pressure, kuna mashabiki hapo, mechi ni kubwa. Ndio watu wanaanza kuripoti kwenye timu, pia kutana na mechi kubwa kama hii. Ndio kwanza nimeweza kwa pressure mimi nimeingia dakika 15 20. Nimeweza kuzoea, nimeingia kwenye rhythm ya timu, fresh ndio kufanya vizuri.
Ulisikiaje baada ya jina lako linatajwa kuwa man of the match katika mchezo huu wa leo?
Na mimi si furaha kubwa sana kutokana na kweli nimeonyesha nimepambana kwa nguvu yote, nimepambania mashabiki zangu. Pia ndugu wangu engineer kanipambania kweli, nimeonyesha nilichokuwa nacho. Fresh, shukrani Mungu amejalia.
Sasa tuzungumze kwa ufupi baada ya safari yako kutajwa kwenye mechi ya kirafiki ya Nkomena Abubakari na Kibaha Combine. Leo uko hapa, watu wanakufuata, waandishi wa habari wanatamani kusikiliza maoni yako. Unawaambia nini pia, lakini pia neno gani ulionalo kwa Engineer Hersi?
Mimi ninachopenda kumwambia brother kwamba sio tunapambania, pia mimi nitapambana pia. Waendelee kuniamini kama tunavyoniamini ndio ile kujiaminisha. Pia nitapambana kama nilichokuwa nacho, nitaonyesha kwa nacho kwamba sio kwamba unajua promo hamna, mimi nitapambana nilichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu atajalia hii mechi ya kwanza, pia kuna mechi nyingine zitakuja mbele yangu, nitaonyesha nilichokifanya zaidi ya hichi. Shukrani.
Pengine wanasema labda Sekeli kama meneja anatamba sana Sekeli.
Sahihi.
Sekeli kaa kwenye mic, kaa kwenye kamera hapo.
Naam.
Sekeli ulimwonaje huyo?
Mimi jicho la tatu.
Jicho la tatu.
Kibaha Finance tukasema hii itakuwa siku moja Mwenyezi Mungu atatujalia. Mimi nimemwona kwenye mechi mbili. Huyu jamaa siye kuzungumza naye popote pale. Sina rafiki naye, yeye ni halisi.
Hamna ushikaji wote.
Sina ushikaji wake wote. Ila kuna mechi mbili nishamkuta kuna mechi mbili. Pia nikasema huyu mtu anajua mpira. Kwa hiyo ile mechi ilipotokea pale, nikasema hii ni fursa. Alikataa kwenda, lakini kwamba hii ndugu yangu.
Ngoja si utu wapi kumfuata engineer kwa maana bana hii ni mali.
Mimi nilitambua kwamba engineer hawezi kunipinga kwa sababu anajua kwamba ni influencer wa Yanga na siwezi kuleta kitu kibaya kwenye timu. Siwezi kuleta kirusi. Kwa hiyo nikamwambia engineer, huyu mtu tunaomba sisi iwe zawadi kwetu, yaani zawadi yetu kutoka kwetu Kibaha kwako.
Kibaha na Tabora wapi na wapi Sekeli?
Mimi naishi mimi ni mzaliwa wa Tabora, lakini mkazi wa Kibaha.
Wewe mtu wa Tabora Sekeli.
Na mambo yangu yote ya second farm nipo Kibaha. Umeona? Lakini nikasema huyu Juma Popo anaweza kumsaidia. Siku nikienda Tabora, pia mtu wa Tabora mtafanyaje? Mtamsupport. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga popote pale mlipo, tuendelee kumwombea dua Juma Popo. Mechi yake ya kwanza mmeona. Sio mimi tena hapo. Hapo sio mimi tena. Watu wampiga kula, Sebora ni nani? Maana mna mechi muona bango ile hapo. Sio mimi, bango ile hapo.
Liko wapi?
Ila huyu ndio yeye.
Man of the match. Man of the match.
Huyu hapo Juma Popo. Umeona?
Huu ni wakati wa usajili ujue.
Ya.
Wakati wa usajili. Una neno gani kwenye hili?
Mimi neno langu ni kumwombea ndugu yangu, msajili wangu, rafiki yangu afanye vizuri, ajitume. Hizi sifa zisimjae. Asione kwamba kamaliza, bado ana wakati mgumu wa kupambana Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu ya makombe. Umeona kombe la kwanza kwake ana medali sasa hivi. Yaani umeona ana medali.
Mechi ya kwanza na medali.
Yaani ni Mwenyezi Mungu ataendelea kufungua.
Sawa.
Kwa
Sawa, Young Africa pale Sekeli wewe ni influencer wa Yanga. Sasa hivi usajili unafanyika. Tumeona Alassane Kouma amemwaga wino pale na wengine wengine wengi. Usajili huu wa Young Africa wa msimu huu unauzungumziaje kwa dakika chache?
Sisi mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, kazi yetu kununua matofali. Wajenzi, mafundi wako pale. Injinia na kamati zake zile. Mimi ni wasihi mashabiki na viongozi, matofali tununue kwa wingi ili tuweze kupata wachezaji wazuri ambao watatuvusha kwa msimu ujao. Na mimi naamini katika listi ya wachezaji ya msimu ujao ambao watatuvusha, Juma Popo atakuwa mmoja.
Anasajiliwa Yanga huyo.
Anasajiliwa Yanga moja kwa moja kwa sababu hebu kwa akili ya kawaida tumemkuta Kibako, ndio mechi ya Isaka. Tukasema labda anaweza kutusaidia. Ndio. Leo katupa kombe hapa ndani.
Mechi ya finali.
Ya finali.
Acha kombe. Yeye ndio maana of the match. Sawa. Tayari. Kwa hiyo viongozi wote akili yao yote inawaza Juma Popo ni nani.
Mmeweza kutamka majina vizuri.
Hii hapa ukitaka majina halisi hapo na kitabu hapa. Ni Christopher John.
Christopher John.
Yes, Christopher John. Ndugu yangu. Hapo sasa kwa kiongozi.
Kuna mtu
Bwana.
Huyu afisa habari wa
Afisa habari wa TFF. Bwana huyu Juma Popo nimemtoa Kibaha. Amefanya vizuri hapa katika mashindano hapa ya na safari yake amechukua kombe naye ndio maana of the match. Kwa hiyo nikasema bwana, yes, unaona? Ndio kwa Mbonde. Kwa Mbonde ndio sema bado
Kwa haja kuangusha. Mali umeiona?
kiongozi. Namba 60 ngapi umesema? Namba 60 ngapi?
Unatamani kumuona ligi kuu.
Timu ya taifa.
Ngorongoro hizo tunamuona Ngorongoro Heroes.
Mchezaji wetu huyo.
Bana Popo, unasikiliza hayo?
Popo huyu ni msemaji wa TFF na amesema amekufahamu, ameona namba 67 imefanya kazi vizuri na anasema man of the match unastahili.
Amekariri jezi.
Kwa hiyo hii ni picha kabisa inaonyesha kabisa bahati nzuri yeye sio mgeni kule. Kwa hiyo kiongozi, mimi nikutakia mapumziko mema kwa sababu tuko na hamasa timu ya taifa kwa kuelekea CHAN. Naelewa tumekutana kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nikutakia kila heri na tunaamini CHAN tunaweza. Pamoja sana.
Bana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.